Leo kwa mara ya kwanza kabisa nimemwonea huruma sana Zuchu kwa kitendo ambacho kimemtokea. Unajua, hivi karibuni tumesikia maneno mbalimbali kuhusiana na Zuchu, lakini pia watu wamekuwa wakimwongelea sana Zuchu kuanzia mwezi wa kwanza hadi sasa hivi tunaenda kufunga mwaka. Kuna sifa mbalimbali ambazo Zuchu amekuwa akipewa. Kuna sifa ya kwanza ambayo ni nzuri kwamba Zuchu ni mwanamke mwenye mapenzi ya kweli kabisa kwa Diamond Platnumz na anampenda sana Diamond Platnumz, yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya kulinda penzi la Diamond Platnumz pamoja na yeye. Hadi sasa hivi wamedumu kama miaka miwili hivi, na hili jambo si kawaida kwa Diamond Platnumz kudumu muda mrefu na mwanamke. Hivyo watu wengi wanasema kwenye sifa tumpe Zuchu hapa, anapewa sifa nzuri kabisa kwamba ni mwanamke ambaye ametulia na mwanamke ambaye hana machepele. Lakini pia sifa ya pili ambayo Zuchu anapewa ni kwamba ni mvumilivu sana. Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo Zuchu anafanyiwa na Diamond Platnumz, lakini Zuchu anavumilia, atagombana na Diamond Platnumz, lakini asubuhi yake wanaanza kuongea vizuri kabisa. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanamsifia sana Zuchu, na asilimia kubwa ya watu wanasema ukitaka kudumu katika mahusiano ya kimapenzi basi kuwa mvumilivu, baada ya hapo utadumu vizuri kabisa katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya kwa bahati mbaya sana siku ya jana, na kitendo hiki kimepelekea watu wengi kuanza kumsema Zuchu kwamba hapa amezingua, hii tabia ni mbaya na ataficha wapi sura yake baada ya kufanya kitendo kama hiki, na ambaye zaidi kila mmoja amekiona hiki kitendo ambacho Zuchu amekifanya. Sasa hivi Zuchu anapendelea sana kutumia mtandao wa Snapchat. Ni mtandao ambao akiamka asubuhi ataonesha ratiba yake, namna ambavyo anajiandaa, anavooga na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna muda Zuchu anaonesha anavyoenda studio, anavyotoka studio anaenda gym. Ni maisha ambayo Zuchu anaishi na moja kwa moja anatuonesha kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Sasa bwana, jana kuna hii hapa picha. Jana ni weekend, ilikuwa ni siku ya Jumapili, na siku ya Jumapili mara nyingi sana Zuchu anapendelea kushinda nyumbani pale, anakula good time yeye pamoja na familia yake. Lakini kuna kitu ambacho alikifanya na kitu hiki kimeonekana mbele ya Watanzania, na Watanzania hawajakipenda kabisa kitendo hiki ambacho Zuchu amekifanya. Kupitia Snapchat jana, Zuchu aliposti video akiwa anaonesha anakula ugali wake pale mzuri kabisa, lakini pia si ugali peke yake, hapa kuna mboga ya majani, kuna dagaa, kuna maharage, kuna matembele, kuna vitu vingi vingi hapa, lakini pia kuna pilipili pale pembeni. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana na kupelekea watu kuanza kumsema Zuchu kwamba hapa Zuchu amezingua ni namna ambavyo Zuchu amepiga hii picha. Ukitazama ugali wa Zuchu hapa kwa makini kabisa utajua kabisa kwamba Zuchu kuna baadhi ya mambo ambayo anafeli, kuna baadhi ya mambo haweki kiusmart zaidi, haweki kiusafi zaidi. Ugali huu namna ambavyo umekatwa na vitu kama hivyo, mboga mchanganyiko hapa na vitu kama hivyo, watu wanasema Zuchu ajue kabisa kwamba status yake ni msanii, hata kama anaishi real, hata kama anataka kutuaminisha kwamba yeye yuko real na vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu akifanya unajua kabisa kwamba huyu mtu kwenye maisha ya kawaida tena ni mtu ambaye hana ustaarabu mzuri. Namna ambavyo amekata matonge hapa, namna ambavyo ameweka ugali wake na vitu kama hivyo, watu wanasema hapa si jambo zuri kabisa. Unajua, kwa mfano ukiona sahani ya Zari the Boss Lady ameandaa pale ugali wake na vitu kama hivyo, utaona kabisa ugali umeandaliwa kwa usafi. Unajua Zari akiacha ugali wake pale, mtu yoyote anaweza kula vizuri tu na asijisikie kinyaa. Lakini imagine unakula ugali huu ambao ameacha Zuchu hapa, unahisi utakula kwa amani kabisa? Hivyo watu wengi sana wamechukizwa na namna ambavyo Zuchu ameposti picha, na unajua kuna baadhi ya watu ambao wanachukulia vitu vidogo kabisa hivi, wanachukulia way more serious. Wanasema kweli hapa Zuchu kwa vitu vyake vidogo ambavyo anavifanya hapa hadharani, sasa hatujajua vitu ambavyo anafanya akiwa gizani. Uchafu wa namna hii si mzuri kabisa, na watu wengi wanasema hili jambo hawajakubaliana nalo kabisa. Basi hapo chini uniambie kama hili jambo unaona ni jambo la kawaida tu na ni maisha ya kawaida ya Kiswahili, au unahisi labda hapa pengine Zuchu amezingua. Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.